Mganga huyo, mganga huyo, mganga huyo, mganga huyo. GSM, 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 twende GSM, wote GSM, GSM.
Kwanza nami niwashukuru na kuwapongeza kwa hiki mlichokifanya. Ni tawi jipya ambalo mmeonyesha mwelekeo mzuri, lakini niwaombe viongozi wa Migombani, mna wanachama 101 kama ilivyo kwenye database za klabu, lakini ni jinsi gani mtawalinda hawa wanachama 101? Sasa ni kazi ya viongozi wa Migombani. Kama katiba inavyotuelekeza, tunamaliza msimu huu kesho kutwa mwezi wa 6 tarehe 31 tunamaliza msimu tarehe 30. Kwa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 tunaanza msimu mwingine mpya ama mwaka mpya wa Yanga. Kwa hawa wanachama 100 mlionao hao, kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 watatakiwa walipie tena ada ya 24,000. Tunahitaji viongozi vijana wa kupambana kuhakikisha kwamba matawi ya Dar es Salaam yanaongezeka, matawi ya Dar es Salaam yanashamiri. Leo Ilala mlikuwa na matawi 18. Leo mmeongeza tawi moja hili mmekuwa 19. Pambaneni muhakikishe kwamba Ilala kuna kuwa na matawi mengi.
Leo ni siku nyingine ya furaha kwa wapenzi na mashabiki wa Young Africans kuingia kwenye familia rasmi ya kuwa wanachama wa klabu yao. Labda kidogo kuna watu hawafahamu umuhimu na maana ya hiki kinachofanyika leo. Young Africans Sports Club ni klabu kati ya klabu 4 Afrika nzima zenye mfumo wa kutambua wanachama wake kidijitali wakaweza kuchangia klabu zao. Hakuna klabu yoyote kwa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati na Kusini, Yanga iko peke yake yenye mfumo wa kusajili wanachama. Wako ambao wamejaribu kuwekaweka picha juu ya kadi, lakini ukiwaambia namba ya wanachama bishana hapo. Wamejaribu jaribu, wamechora na picha za wanyama, lakini wapi? Young Africans peke yake. Yanga oe! Yanga oe! Na sisi tukizungumza tunazungumza kwa vitendo. Young Africans ina hii kadi, mnaiona hii? Hii kadi mwanachama wa klabu ya Young Africans ana uwezo wa kuichangia klabu yake ada ya shilingi 24,000, sawa? Alafu anaipata kwa shilingi 5,000, jumla 29,000, ambayo inakwenda kukamilisha dhima kuu ya ibara ya 62 ya klabu yetu, ya katiba ya klabu yetu, ambayo inasema hivi: atasajiliwa mwanachama mmoja, wataendelea kukusanyana, wakifika 100 hatoitwa mwanachama, litageuzwa jina na kuitwa tawi. Na hapo utakuwa ni mwanzo wa tawi. Utakuwa na viongozi 9. Kati yao viongozi 9, watano watakuwa wawakilishi wa mkutano mkuu. Maana yake wale watano wataaminiwa na wale watu 95 waliobaki kupeleka mawazo na mapendekezo yao katika levo ya maamuzi ya mkutano mkuu wa dharura au wa kawaida au wa uchaguzi wa levo ya juu ya klabu yetu. Lakini hatujaishia hapo, tukasema mwanzo ni 100, lakini mwisho wa ukomo ni 500. Kwa hiyo leo tumekuwa na mwanzo mzuri wana Migombani. Tunatarajia kwenda mbele tutafikia ule ukomo wa 500. Yanga oe! Migombani safi. Hatukuacha nyuma, tukatengeneza pia kadi za watoto. Young Africans ndio klabu pekee ukiacha National Al Ahly ya Misri ambayo imeanza kuwarithisha kizazi na kizazi kwa kupitia mfumo rasmi wa kidijitali. Hakuna longolongo. Una mtoto wako anasajiliwa kwa namba yako, akifikisha miaka 18 naye tunampa kadi. Lakini yeye tunamregister kwa shilingi 5,000, alipi ada, anakuwa ni mwana Yanga tayari na kwenye mfumo tunamtambua. Hatukuishia hapo. Msimu huu wakati unaanza, tunao washirika mbalimbali ambao tunafanya nao zoezi la kuhakikisha tunawarasimisha wanachama wapenzi wetu na mashabiki nchi nzima.
Tukazindua hii kadi. Hii kadi inaitwa Black Card, inatoka kwenye benki ya NMB ambayo mwanachama wa Young Africans anaipata kwa shilingi milioni 1. Kadi hii haipatikani kwenye kilabu kingine chochote zaidi ya National Ahli pamoja na Young Africans. Hapa mwanachama ataweza kupata tiketi za kuhudhuria mechi 10, ataweza kupata jezi zake, lakini wote wenye kadi hizi ni wanachama ambao wanaichangia klabu yao 24,000. Yanga oe! Yanga oe! Kwa hiyo ukikutana na mtu yoyote kwenye sekta ya michezo ambaye ni mwanachama, anayejiita mwanachama, muulize klabu yako ina namba ya uwanachama? Mtolee hii kadi, muulize ina namba ya uwanachama. Na ukifungua hapa inakuelekeza kabisa, itakwambia TZ maana yake huko Tanzania, itasoma DAR maana yake ni Dar es Salaam, namba 01 ni wilaya ya kwanza kwa Dar es Salaam ambayo ni Ilala. Itakuelekeza ni tawi namba ngapi, utaona namba yake, alafu itakutajia namba yako ya wanachama iko mwisho kabisa pale. Waulizeni wanazo. Hiyo ndiyo sababu mnaona Young Africans imechukua ubingwa mara 3 mfululizo na msimu huu tunabeba tena. Wanachama wetu ni watu wa thamani, mchango wenu tunauthamini. Mmekuwa mkijitolea kushiriki na kujitokeza viwanjani, mmekuwa mkisafiri pale timu inapokwenda. Juzi kwa mara ya kwanza tumevunja rekodi yetu tena ya Rwanda, tumepeleka gari 78 kutoka Dar es Salaam mpaka Tanga. Kwa mimi naona leo tufurahi tu, sina cha kusema zaidi ya kusema kwamba asanteni sana wana Migombani.